Rihamasaka. Yes. Rekandaramandoria babo. Yeah. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki. Yes. Yeye ni Mungu tu. Habadiliki. Habadiliki. Yes. Roboko shakaraboria. Likatamasakarabo. Liamandoria babobobo. Wa Mungu Jehova Shammah. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova Shammah. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Utabaki kuwa Mungu. Jehova Shammah. Baba, uinuliwe, ubarikiwe, libarikiwe jina lako uliye mwema, uliye mtakatifu. Santa Remandoria babo rihakatama sayanda rihakatama sakarabo. Wewe ni Mungu, wanadamu watabadilika, ila kuwa nayo. Hata yeye mwenyewe alikuwa amekata tamaa. Kitendo tu cha kufikishwa hospitali wakamwaisha kwenye oxygen, na mwenyewe alikuwa anaenda akilia, tukamtia moyo. Lakini ashukuriwe Mungu kwamba yuko salama, ametoka kwenye oxygen na ni mzima. Wakati wowote anaweza kuruhusiwa. Nilipokuwa naongea na daktari jana, Mama Prince au Mrs. Jackson.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na niwashukuru wote kwa kweli, tumeonyesha moyo wa Yesu.
Amen.
Nilipokuwa Kaloleni kule, nilikuwa na tafakari, Mungu akaniletea habari ya yule Msamaria ambaye alikuwa mtu amepigwa na majambazi, ameumizwa sana. Alafu anasema wa kanisa walikuwa wanapita, wakampita mtu aliyejeruhiwa wakaenda. Akapita na kuhani kwenye njia ile, naye akapita, hakumwangalia. Lakini akaja mtu anaitwa Msamaria mwema. Yule Msamaria hana Yesu, ila ana utu wema ndani yake. Akamuona huyo aliyejeruhiwa, akamweka juu ya punda wake, akamchukua akampeleka hospitali. Akawaambia, mtibuni huyu na gharama zote nitalipa. Hamjui. Mzee amepita, kuhani amepita, lakini Msamaria mwema ndiye aliyesababisha yule mtu apone. Pengine angefia pale na baridi.
Amen.
Kwa hiyo nimeona pia utu wema kwa kanisa la Yerusalemu.
Amen.
Wakati anafika pale anaambiwa vipimo si 300,000 na ngapi, mtu ana 60,000 mfukoni, hana mahali pa kupata. Watu walijitoa. Mungu awabariki Wasamaria wema.
Amen.
Kama sio Msamaria mwema ndo maana useme amen. Lakini wale Wasamaria wema sema amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Na hili naomba liendelee, tusaidiane, tupendane, tupende katika tendo, sio katika neno peke yake.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Kanisa la Yesu limejengwa kwenye msingi wa upendo.
Amen.
Tuendelee kusaidiana, tuendelee kupendana.
Amina.
Yamkini mtu akawa ni dawa tu ya 200,000 ingemponya, tukaacha kutoa hiyo dawa mtu akafa. Sidhani kama hata huo msiba unatakiwa uende. Lakini kama unaweza ukamsaidia mtu akapona. Tena mimi nasema Gharama za kumsaidia mtu aliye mgonjwa tuziboreshe ziwe kubwa kulikoni za kutoa msibani.
Amen.
Kuokoa maisha ya mtu ni kuzuri kulikoni kuja kusema mimi nitatoa jeneza, mimi nitatoa sanda. Itasaidia nini? Haisaidii. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia kwa ajili ya mwenyekiti wa wanawake, mwenyekiti wa wenye viti pia walifanya kazi pia. Najua kiongozi ndiye mwenye kuhamasisha. Walifanya kazi. Mwenyekiti wa vijana pia, niliona vijana kwa sehemu yao wamefanya. Kila mtu kwa namna yoyote ambayo ulisimama, mimi naomba Mungu akubariki, Mungu akukumbuke. Nikupe neno hili, soma hiyo Zaburi ya 41. Hili ndo neno nakupa. Kama pengine ukuwa una taarifa, yuko pale Mount Meru, unaweza ukapata muda wako, lakini nafikiri hizi siku kadha, jana walimjazia damu, bila shaka baada ya hiyo damu anaweza akatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tasikiliza daktari, lakini yuko Mount Meru pale, na unaweza pia ukafika, hujachelewa. Zaburi ya 41, naomba mtu anisomee.
Amen. Zaburi ya 41 mstari wa kwanza inasema, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya taabu.
Endelea.
Bwana atamlinda na kumhifadhi hai, naye atafanikiwa katika nchi, wala usimtie katika hali wamtakiao adui zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Bwana atamtegemeza alipo mgonjwa kitandani, katika ugonjwa wake umemtambikia.
Ndiyo.
Nami nalisema, Bwana unifadhili.
Asante, tuishie hapo. Anasema amkumbukaye mnyonge Bwana hatamwacha.
Amen.
Hata ukilala kitandani, Mungu atakumbuka tendo hili.
Amen.
Hata ukikutana na shida gani, Mungu atakukumbuka.
Amen.
Mungu akubariki kwa neno hilo.
Amen.
Amen. Haleluya. Naomba tutoe sadaka. Tutoe sadaka. Ujumbe huu unaweza ukagawanyika kwenye sehemu mbili au tatu tukipata nafasi, lakini mbili ndio tukafanya. Sehemu ya kwanza nikimaliza, tutaingia kwenye hatua ya maombi inayosikia tuyafanye, alafu tutaingia kwenye hatua ya pili. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Ujumbe huu umenijia kwa nguvu sana. Nakumbuka tulijifunza nini wakati uliopita, lakini leo Mungu ametoa hiki. Kwa hiyo naomba ushike sadaka, tufanye maagano kupitia sadaka yetu. Nashukuru Mungu kwamba siku ya jana tarehe 10 nimeongezewa mwaka.
Amen.
Jana nimenunua keki, na hiyo keki nikasema nitakula na watoto wangu wa kimwili na wa kiroho,
Amen.
hata kama sitaandaa pilau, lakini mimi kwangu wote ni watoto, siwezi kubagua.
Amen.
Wakaniambia baba leta keki, nikamwambia hapana, nataka kula na watoto wangu wote, nawapenda.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo tutashiriki pamoja kwa miaka hii.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sio miaka midogo. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiongezewa siku sio. Aha, naomba nipate wale waliojiandaa na mafungu ya 10. Karibu wenye mafungu ya 10. Mafungu ya 10 karibuni. Fungu la 10 ni sheria, kumtolea Mungu. Mahusiano yako na Mungu yanaimarika kwenye utoaji huu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Shika Sehemu ya 10, sema: Ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako na kushukuru Yesu kwa ajili ya neema yako, kwa ajili ya damu yako iliyomwagika msalabani kwa ajili ya maisha yangu. Ee Yesu, najiachilia kwako mwili wangu, nafsi yangu na roho yangu. Nimeleta sehemu ya 10. Bwana ukanikumbuke, Bwana unifungulie, ukanitendee mema, nifungulie madirisha ya mbinguni na kunimwagia baraka sawasawa na ahadi yako. Najidhabihu kwako, najiachilia uweponi mwako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, amen. Karibu waliojiandaa kwa ajili ya umisheni. Umisheni. Haleluya. Kama kuna mtu ana sadaka pia ya agano, una maombi yako umekuwa ukiyaomba, pengine una agano, sadaka ya agano kama upo. Haleluya. Yesu asifiwe. Shika sadaka ya upendo. Okay, sawa. Karibu. Kama kuna mtu wa sadaka ya agano, karibu. Sadaka ya agano, karibu hapa. Umesheni. Umesheni, sawa. Umesheni. Okay, sawa. Baba, wewe ndiwe Mungu uliye hai, na waleta watoto wako mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Nyoosha mkono wako Bwana, ukawabariki watoto wako katika jina la Yesu. Wamekuja na umisheni, kuna sadaka ya agano. Baba, simama peke yako katika jina la Yesu. Mungu uliyemwangalia yule mwanamke aliyetoa ukasema ametoa zaidi, ukaangalia watoto wako na kuwatendea mema. Amen. Karibu. Yesu. Yesu asifiwe. Shika sadaka ya upendo.
Simama juu, simama juu. Oh. Sema, ee Bwana Yesu, nakuja mbele zako majira na wakati huu, najiachilia uweponi mwako. Umenipa nafasi ya kuja nyumbani mwako, najikabidhi kwako, naleta na dhabihu hii. Bwana unikumbuke, Bwana ukanitendee mema sawa sawa na ahadi yako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa dhabihu hii e Bwana ukanikumbuke. Ninakuja kwako na uleta moyo wangu, natamani maisha yangu na wewe yaimarike kupitia dhabihu hii. Nafsi yangu naipatanisha nawe kupitia dhabihu hii. Amen. Karibu toe sadaka ya upendo.
Mtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha yeye namrudishia.
Alichonipa Tolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa upendo wake alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana Yesu kwa upendo wake
Alichonipa yeye
namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia. Baba, asante kwa ajili ya matoleo haya, ukayatakabali na kuyabariki katika jina la Yesu, na kila mwenye uhai aseme amen. Mpe Yesu makofi mengi na vigelegele. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Tutaingia kwenye hatua hii ya kwanza. Naomba Mungu akufungue kwa haraka uelewe. Alafu tutaingia kwenye maombi kwenye hiyo hatua. Tutaingia kwenye hatua ya pili, tutaingia pia kwenye maombi. Sasa kwa ajili ya kurahisisha uelewa, nitatoa mifano ambayo itasaidia sana uelewe haraka. Bwana Yesu asifiwe. Najua tunapokuwa darasani kila mwanafunzi ana namna ya uelewa wake. Sasa sitaki mmojawapo abaki bila kuelewa.
Amen.
Kuna ujumbe ambao nilikuwa napewa, pengine labda ni baada ya huu, lakini nilipewa wa kwanza, nikaja nikapewa ule wa Jumapili. Wakati naendelea na ule nikapewa tena huu. Kwa hiyo kabla ya hapo kuna mahali Mungu anataka atupeleke.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tunajifunza habari ya msamaha wenye majibu. Msamaha wenye majibu.
Amen.
Msamaha wenye majibu ndio ujumbe ambao tunao. Msamaha wenye majibu. Sema msamaha wenye majibu.
Msamaha wenye majibu. Ufahamu wangu nipate kuelewa maandiko katika jina la Yesu.
Nipate kuelewa maandiko katika jina la Yesu. Na maneno haya ni kama ilivyoandikwa, nitaifahamu kweli, na hiyo kweli itaniweka huru.
Na maneno haya kama ilivyoandikwa, nitaifahamu kweli, na hiyo kweli itaniweka huru.
Ee Bwana, ukaniweke huru tangu sasa.
Ee Bwana, ukaniweke huru tangu sasa.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Utanisomea maandiko machache. Andiko la kwanza ni Zaburi ya 32 mstari wa kwanza, na andiko la pili ni Zaburi ya 103. Nimesema la kwanza ni Zaburi ni ya 32 mstari wa kwanza, na andiko la pili ni Zaburi Ya 103 mstari ule wa 3 hadi wa 5.
Amen. Zaburi 32 mstari wa kwanza inasema, heri aliyesamehewa dhambi.
Bila shaka una rekodi.
Amina.
Heri
Aliyesamehewa dhambi na kustiriwa makosa yake.
na kusitiriwa makosa yake.
Amen.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake.
Amen.
Endelea kidogo, wa pili.
Nimehama ngoja nirudi. Mstari wa pili nasema, heri Bwana asiyemhesabia upotovu,
Heri Bwana asiyemhesabia upotofu,
ambaye rohoni mwake hamna hila.
ambaye rohoni mwake hamna hila.
Amen.
Sawa eh? Sawa. Kama wakati unatafuta Zaburi ya 103, turudi hapa kidogo. Ana neno heri linamaanisha amebarikiwa. Ni kama unaposema ole, maana yake amelaaniwa.
Amen.
Kisha ambiwa ole, umeingia kwenye laana. Ukiingia kwenye heri, umeingia kwenye baraka.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nasema heri aliyesamehewa. Wapendwa, kama uko ndani ya ibada hii, kama uko ndani ya kanisa, kama uko ndani ya wokovu, kama uko ndani ya dunia hii, ni heri yako kama umesamehewa dhambi.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama hujasamehewa, huna heri yoyote, unatembea na ole. Zaburi ya 103.
Mstari wa 3 hadi wa 5 inasema, akusamehe maovu yako yote,
Akusamehe maovu yako yote,
akuponya magonjwa yako yote
akuponya magonjwa yako yote,
yote, aukomboa uhai wako na kaburi,
akukomboa uhai wako na kaburi,
akutia taji ya fadhili na rehema,
akutia taji ya fadhili na rehema,
aushibisha mema uzee wako,
aushibisha mema uzee wako,
ujana wako ukarejezwa kama tai.
ujana wako ukarejezwa kama tai.
Amen.
Nataka uone hizi baraka zote, hizi ahadi zote za kuponywa magonjwa, ujana wako kurejeshwa kama tai, uzee wako kushibishwa mema. Haya yote yamebebwa na ujumbe unaoitwa kusamehe.
Amen. Amina.
Akusamehe.
Amen.
Maana yake pasipo msamaha pale juu, haya yote hayatakuwepo. Unaweza ukawa kanisani ila huna msamaha. Na kwa sababu huna msamaha wa Mungu, kuna namna huwezi pona magonjwa. Kama huna msamaha wa Mungu, kuna namna mapepo hayawezi kukuachia. Kama huna msamaha wa Mungu, kuna namna matatizo hayatakuacha kwa sababu msamaha huna. Ndio maana tunazungumza habari ya msamaha wenye nini? Wenye majibu. Sio kila msamaha una majibu. Haleluya.
Amen.
Okay. Neno msamaha ni nini? Neno msamaha, mtu anaposema nimekusamehe, kusamehewa, tafsiri ya kwanza ni kuachiliwa. Ulikuwa umeshikiliwa ukaachiliwa. Hilo ndo neno la tafsiri ya kwanza ya neno msamaha.
Amen.
Umeachiliwa kutoka kwenye kifungo, umeachiliwa kutoka kwenye mahali ulipokuwa umewekwa, umefichwa, umehukumiwa, umehesabiwa hatia, ulikuwa umehesabiwa hatia, sasa umeachiliwa. Neno msamaha. Namba mbili, neno msamaha, msamaha ni kutangaziwa amani. Maana yake mtu anaposema nimekusamehe, maana yake sina vita na wewe tena, sina ugomvi na wewe tena, nakusamehe, nakusamehe. Na lazima paonekane umeombaje msamaha, kwa sababu swala ni namna umeomba msamaha. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hilo eneo la kuachiliwa, bila shaka mnafahamu kwa mfano sheria za nchi hii kwamba kunakuwa na sherehe za uhuru, si muungano, sherehe fulani fulani, afu unasikia rais ametoa msamaha. Kuna watu walikuwa wamehukumiwa, wamefungwa, wengine miaka 30, wengine miaka mingapi, kifungo cha maisha, alafu miaka 20 mingapi, lakini anakuja rais asema anawatangazia msamaha. Shatangaza msamaha, umeondolewa hatia. Na kwa kuwa umeondolewa hatia, kifungo kinaondolewa kwako. Nisikia mtu wa Mungu, kama utanielewa vizuri leo, hii inatosha kukuponya magonjwa.
Amen.
Hii inatosha kushughulikia tatizo sugu.
Amen.
Hata kama ungekuwa kiwete unaweza kutembea. Hata kama ugonjwa walisema hautapona, ukipata msamaha utapona.
Amen.
Kwa sababu Biblia haijaniambia anaponya gonjwa moja, akusamee maovu yote, akuponya magonjwa
yote.
Sasa jumlisha magonjwa yote, lakini baada ya msamaha unaweza kupona.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo kuna kutangaziwa kwamba anasema natangaza msamaha. Wakati marehemu Magu aliposamehe, kuna mtu mmoja ambaye alifungwa tangu akiwa mtoto mdogo. Tangu akiwa mtoto mdogo amefungwa. Akiwa mtoto. Wakati huo ni mzee kabisa. Mzee kabisa, tembea na mkongojo. Yule mzee alifunguliwa. Yani anasema, yani yeye aliletwa akiwa mtoto. Anamshukuru rais. Maana yake ilikuwa ni miaka yake yote aishie gerezani. Lakini msamaha wa rais ukapita. Kama msamaha wa rais unabadilisha mambo, wa Yesu ni zaidi, unaweza kubadilisha.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tulikuwa tunaomba na watu fulani, familia moja waligombana baada ya shemeji yao kufa, kaanza kuvutana. Yule mke wa marehemu kaanza kusema si wamemtishia na nini. Wale watu wakapelekwa kama familia, wakapelekwa gerezani kule. Sasa tukaingia kwenye maombi na mke mmojawapo wa ndugu wa yule jamaa. Tulipokuwa tunaomba, walikuwa wameandikiwa miaka 6. Lakini tulipoomba wakatolewa ndani ya miezi 3.
Amen.
Msamaha wa rais ukapita ndani ya miezi 3, wakatoka wote.
Amen.
Sasa kama tuliomba msamaha wa rais ukapita, kwa nini tusiombe msamaha wa Yesu upite?
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wako wanaotaka msamaha wa Yesu leo?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja niende kama mwimbaji leo, sio mbaya. Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Msamaha, nielewe vizuri sana. Msamaha wa rais umebadilisha mtu aliyehukumiwa kifo. Msamaha wa rais umebadilishwa mtu aliyehukumiwa kifungo cha maisha. Ukabadilisha. Kwa sababu ana hiyo order, ana hiyo amri. Sikiliza, Yesu anayo amri ya kutusamehe dhambi. Heri maana yake aliyebarikiwa. Haleluya. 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 Yeyote uliyemkosea amekushikilia, huyo hajakusamehe. Lakini akikusamehe mtakuwa na amani. Hana amani na wewe kwa sababu hajakusamehe. Kuna mtu anasema mimi nateseka hapa. Akaamua akasema nitarudi nyumbani kwa baba yangu. Nikienda nitasema baba, mimi sistahili wewe uitwe baba yangu. Mimi sistahili kuitwa mwana wako. Nifanye kama mtumwa wako. Nimekosa mbele ya mbingu.
Mtoto yule akamwangukia baba yake kwa machozi. Haleluya.
Amen.
Alipoanguka mbele za baba yake, baba yake akamsamehe kabisa.
Amen.
Hakukumbuka kwamba alipewa urithi akaenda kula na makahaba. Baba akasahau kila baya ambalo yule mtoto alifanya. Akasahau yale ambayo alisema, leteni ndama aliyenona, leteni pete nzuri, leteni kiatu kizuri, leteni ile vazi lililo bora, chinjieni huyu.
Amen. Amen. Amen.
Alikuwa amekufa, sasa amefufuka.
Amen.
Alikuwa amepotea, ameonekana.
Amen.
Kuanzia hapo maisha yule kijana yakarudi kwenye uwepo wa baba yake. Ni namna alivyoomba msamaha.
Amen. Amen.
Hello?
Amen.
Hivi nimeeleweka?
Amina.
Nimeeleweka?
Amen.
Kuna mtu amenielewa?
Amen.
Tuko sawa?
Amen.
Sasa angalia, anasamehewa kwa namna alivyokuja, tunasamehewa kwa namna tulivyoenda kwa Mungu.
Amen.
Unaendaje kuomba msamaha? Mwize mwenzako, wewe ni songano. Mwambie ni kwa mfano, lakini Yesu asifiwe.
Amen.
Baba nisamehe, nimekosea. Uso mkavu, una pepo kabisa. Mtu anayeonyesha kujutia hawezi kuomba msamaha bila machozi.
Amen.
Hello?
Amen.
Hivi nimeeleweka?
Amina.
Kama sijaeleweka basi niongee Kiingereza au niongee Kilugha. Kila mtu niongee naye kilugha chake. Naweza kufunuliwa hapa nikaongea kilugha cha kila mtu.
Amen.
Kuna namna hatuna majibu yetu kwa sababu misamaha yetu haijakaa sawa.
Amen.
Maana kama anasema akusamee maovu yako, akuponya magonjwa yote, kwa nini usipone magonjwa yote? Maana yake msamaha wako haujatimilika. Hello.
Amen.
Msamaha unafuta hatia zote.
Amen.
Hatia yote aliyokuwa nayo mwana mpotevu.
Amen.
Wewe nisamehe tu, nisamehe.
Amen. Luka 15 mstari wa 11 nasema, akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili.
Mtu mmoja alikuwa na wana wawili, endelea.
Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanakula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu
Nitaondoka, nitakwenda. Unaona, alizingatia moyo. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako,
na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
sistahili tena kuitwa mwana wako, nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye.
Akaondoka akaenda. Hiyo ni hatua sasa.
Amina. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona
Baba yake alimuona angali,
mbali, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana.
akamwonea huruma. Ndiyo.
Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena.
Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili tena kuitwa mwana wako.
Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi vazi lililo bora,
Lakini baba, lileteni upesi vazi lililo bora mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni.
Mleteni ndama yule
Mleteni ndama yule aliyenona, mkamchinje,
aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi.
nasi tule na kufurahi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Huyu mtoto angalia toba anayoifanya, na huwezi kusikia karudia ili kosa tena,
Amen.
husikii tena karudia.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Nisikie mtu wa Mungu, muda wangu sio rafiki, lakini nisikie, nielewe. Hakuna mahali popote ambapo Mungu aliwahi kuombwa msamaha katika kweli majibu ya kutokea.
Amen.
Ukiona Mungu hajakusamehe, hajakufungua, hajakusamehe. Kufunguliwa ni kusamehewa, na usipofunguliwa hujasamehewa.
Amina.
Unanielewa?
Amen.
Tuje kwa mfano, Mungu aliahidi mvua itanyesha siku 40 kwa watu wa Ninawi na watakufa kwa ajili ya maovu yao. Mfalme wa Ninawi akatangaza saumu ya siku 3 kwamba watu wafunge, waombe, wamlilie Mungu. Mungu akagairi, mvua haikunyesha tena. Ni majibu, si majibu?
Majibu.
Wangekufa wote, lakini kwa ajili ya msamaha.
Amina.
Lakini mazingira hayo hayo, kama utaona watu wa Sodoma na Gomora waligoma kutubu, wakafa. Hivyo hivyo watu wa kipindi cha Nuhu wanaambiwa tubuni, wao hawakuomba msamaha, wakafa. Tatizo lile lile ambalo kwa wengine wangesamehewa na kuwekwa huru, kwa mwingine unakufa. Ugonjwa ule ule ambao unamuua mwingine, lakini kwa mwingine anapona.
Amen.
Tofauti ni namna unavyoomba msamaha. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha atapata rehema, afichaye dhambi zake hatafanikiwa.
Amen. Amina.
Sasa wamekuwa watu wanaomba, Baba nisamehe nimekosa, lakini kesho unarudia. Baba nisamehe nimekosa, lakini kesho unarudia. Mungu anasema sasa huyu akome, ashike adabu. Ngoja nirudie. Kuna neno unatembea nalo na wapendwa wamejidanganya. Kama Bwana angehesabu maovu, nani angesimama? Kwa hiyo unafikiri hilo neno linakuhalalisha ufanye dhambi mara kwa mara kwa sababu Bwana hahesabu maovu? Nani kakwambia? Mungu anahesabu.
Amen. Amina.
Unafanya dhambi leo, Baba nisamehe. Hivi angalia mzazi, umemkosea mara ya kwanza, umelia hapo, amekusamehe. Ukakosea na mara ya pili, umelia hapo, akusamehe. Ya tatu nini kinafuata?
Fimbo. Ni fimbo.
Si ndio? Kuna watu ambao kwa kuwa unaombaomba msamaha wa kurudia rudia, kuna pigo utakutana nalo, na likija hilo pigo kuondoka ni kazi. Kama ni mzinifu utashangaa umepigwa na kaukimwi chako. Sasa utatafuta kutoka hapo utoke. Na sasa kwa nini upone? Wengine watapona. Bwana asifiwe, navyo vipimo hapa, nilikuja hapa, nina HIV Bwana. Maombi yale yale walioombewa huyo akapona, na wewe umeombewa, wewe utapona. Kwa nini? Kwa sababu ni dhambi uliorudia rudia. Sasa hiyo ni fimbo. Anasema kufa ufi ila cha moto
Utakiona.
Hello?
Amen.
Dhambi za kurudia.
Rudia.
Okay, sikia. Mungu akamwambia Musa, watu hawa ikiwa niliwatoa kwenye ile nchi, nikawatendea matendo makuu, nikawaonyesha ishara zangu, lakini wamenijaribu mara hizi 10.
Amen.
Yaani Mungu amehesabu ya kwanza umemjaribu, ya pili umemjaribu, ya tatu umemjaribu, ikafika 10. Nasema hakika yangu sitawasamehe, na nitawasamehe, lakini nchi hawataingia. Kuna wakati Mungu atakusamehe ila kuishi utaishi.
Amen. Amina.
Nilikuwa naombea bibi mmoja huko ng'ambo. Baada ya kumwombea ile bibi, Mungu akaniambia, sikwambii umuombee aishi, mtengeneze aje kwangu, maana huyu nikimwachia atarudi dhambini. Kwa hiyo namsamehe tu apone, Aokoke aje. Nikamwambia watoto wake msimpeleke Kibong'oto mliokuwa mnampeleka, acheni, maana nilipewa na siku zake za kuishi. Niambia kwa nikamwambia hizo dawa sio mnaenda kununua za Kichina, acha kwanza. Kuna jambo Mungu anazungumza, acheni mpaka Jumanne tuone cha kufanya. Mtoto akatii. Lakini Jumapili usiku akaondoka.
Amen.
Walikuwa wakatoa 800,000 ikawa imepona. Sasa baadaye nikamwambia niliona. Sikutaka kuwanyoshea. Lakini Mungu anasema si ninamsamehe ila. Na ile bibi alikuwa anavuta mpaka sigara. Ananiambia ila hataishi. Usimuombee kuishi. Mungu ananiambia usimuombee kuishi. Nakumbuka kuna wakati Mungu anamwambia mtumishi wake usiwaombee, kwenye nafikiri Yeremia anasema usiwaombee hawa watu kuishi. Usiwaombee. Sasa kwa nini umfikishe Mungu mahali ambapo anakuchoka? Kila siku nisamee, unarudia rudia. Mungu sio shemeji yako.
Amen.
Mungu sio mjomba wako.
Amen.
Ikiwa hata mjomba anaweza kukasirika, kwa nini tunamchezea Mungu? Biblia inasema kwa Mungu kuna msamaha ili aogopwe.
Amen.
Sio azoeleke.
Amen.
Unatoka leo unaenda kufanya dhambi, Baba nisamehe. Unarudi tena kesho, Baba nisamehe. Utapigwa na kitu kizito.
Amen.
Hello?
Amen.
Sifanye mzaha eti. Akasema mara hizi 10 wamenikosea. Mara 10. Kwa alihesabu. Alafu nasema Mungu hahesabuki. Labda hujaona kabla hatujaingia kwa maombi. Leo kama utafanya msamaha wa kweli sawa. Wakina Songano nitawaona hapa na wakina Tina nitawaona hapa.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unanielewa ninachosema?
Amina.
Sawa. Kitabu kile cha Kutoka. Yesu wetu asifiwe.
Amen.
Na ni Hesabu, si Hesabu zamani. Hesabu. Kitabu cha Hesabu. Hesabu 14:26. 14:26, naomba usome.
Amen. Hesabu 14:26 anasema, kisha Bwana akanena na Musa na Haruni na kuwaambia, Je, nichukuane na mkutano mwovu huu uninung'unikiao hata lini? Nimesikia manung'uniko ya wana wa Israeli waninung'unikiayo. Waambieni, kama niishivyo, asema Bwana, hakika yangu kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi. Mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili, na wote waliohesabiwa miongoni mwenu kama jumla ya hesabu yenu, tangu waliopata umri wa miaka 20 na zaidi, hao walionung'unika. Hakika yangu hamtaingia ninyi katika nchi ambayo niliinua mkono wangu ya kwamba nitawaketisha humo, isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune na Yoshua mwana wa Nuni. Lakini watoto wenu ambao mlisema watakuwa mateka, ndio nitakawaleta na kuwatia ndani, nao wataijua nchi ninyi mlioikataa. Lakini katika habari zenu, mizoga yenu itaanguka katika jangwa hili. Kisha watoto wenu watakuwa wachungaji jangwani muda wa miaka 40, nao watauchukua mzigo wa uasherati wenu hata mizoga yenu itakapoangamia jangwani.
Wakati tunaendelea tunakamilisha hapo, vijana mtaandaa ule wimbo ambao tutaingia nao, niliwapa maelekezo. Vijana wote tu mtashiriki. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Angalia 14:22.
Hesabu 14:22 nasema, kwa sababu watu hawa wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani, pamoja na haya wamenijaribu mara hizi 10, mara 10, mara 10.
Sema mara ngapi? Mara ngapi? Wamenijaribu mara ya kwanza, wakaomba msamaha nikawasamehe, katulia. Mara ya pili wamerudia. Mwambie mwenzako koma mazoea.
Koma mazoea.
Kosa hilo hilo unarudia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Endelea, nini kitafuata?
Wala hawakuisikiliza sauti yangu, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowaapia baba zao.
Hakika yangu, Mungu anasema sio mara moja wamenikosea, na mimi ni Mungu wa msamaha kweli, lakini wamenijaribu mara 10. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi.
Niliyowaapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona.
Wala hakuna atakaye, kati ya wote waliodharau hakuna atakayeiona. Wapendwa, wapendwa, tukitafuta ubaya kwa Mungu tutaupata. Tukitafuta adhabu kwa Mungu tutaipata. Tumuogope Mungu.
Amen.
Tumuogope Mungu.
Amen.
Usiongeongee ovyo, tumuogope Mungu.
Amen.
Usikurudie rudie dhambi, tumuogope Mungu.
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Sasa kuna nachomaliza hapa ni kwamba tumia hata kwenye familia zenu. Umemkosea mumeo, umemkosea mkeo, umemkosea baba yako, umemkosea mama yako. Kuna namna ya kuomba msamaha umrejeshe yule baba na mama. Lazima umaanishe.
Amen.
Kama Ninawi Mungu anagairi mabaya. Na Biblia inasema si mwepesi wa hasira, Mungu hugairi mabaya. Kwa nini leo tunakuja tunasema Yesu nisamehe dhambi zangu, nimekosa, natubu, naomba unisamehe, futa jina langu kwa kitabu cha hukumu. Tunaokoka namna hiyo. Anagairi. Ukiokoka, maandiko yanasema hivi, ukimrudia kwa moyo wako wote, kwa kulia na kwa kuomboleza, Yoeli 2:12. Tukirudi kwa kulia na kuomboleza, sehemu nyingine hiyo nitaifundisha wiki ijayo. Haleluya.
Amen.
Ukirudi kwa kulia na kwa kuomboleza. Rudia.
Amen. Yoeli 2:12 nasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, na kwa kufunga na kwa kulia
Ndio. Kwa, yani sio kwa kufunga peke yake, kwa kulia na kwa kuomboleza.
na kwa kuombolea. Larueni mioyo yenu, wala si mavazi yenu,
Rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkamrudie Bwana Mungu wenu,
mkamrudie Bwana Mungu wenu, kwa maana yeye ndiye mwenye neema,
kwa maana yeye ndiye mwenye neema, amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya.
amejaa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema, naye hugairi mabaya. Amen.
Lakini urudi kwa moyo wako wote, urudi kwa kulia, urudi kwa kuomboleza. Hello.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa usiende kwa Mungu kimegume, umekosea. Unaenda kwa mzazi wako unamsimamia. Mama, kama nimekosa naomba unisamehe. Basi hujakosea basi. Tunasema kama.
Amen.
Sema nisamehe, nimefanya 1 2 3.
Amen.
Mwana mpotevu hakuwa na la kupoteza. Alisema, Baba, nimekosa mbele ya mbingu na mbele yako.
Amen.
Sio kama. Na ule msamaha kwa sababu umaanishi, ndio maana unarudia rudia.
Amen.
Nirudieni kwa kulia na kwa kuomboleza. Leo tutafanya msamaha wa kubadilisha maisha yetu.
Amen.
Ghadhabu ya Mungu iondoke kwenye maisha yetu.
Amen.
Magonjwa yaondoke kwenye maisha yetu.
Amen.
Mikosi iondoke kwenye maisha yetu. Ni namna utakavyoomba msamaha kwa Mungu.
Amen.
Ni nani atakayesema hamkosei Mungu? Ainue mkono aseme, mimi kwa kweli hili neno halinihusu, mimi sina hatia kwa Mungu. Ainue mkono huyo aje aniombee mimi.
Maana kuna wale walikuwa wanampiga yule mwanamke, wasema tumpige mawe. Yesu akasema hamna shida, kwa kawaida ya hukumu yenu mnampiga mwanamke aliyefumaniwa. Ndio, kila anayejijua hana dhambi na awe wa kwanza kumpiga huyo mwanamke. Yesu akainamisha kichwa, nafikiri alikuwa anaandika, dhambi yako Jackson ni hii hapa, dhambi yako Alinda ni hii hapa, dhambi yako fulani. Anainua kichwa, anakuta mwanamke yuko mwenyewe. Anamuuliza, waliokushtaki wako wapi? Akasema, Bwana siwaoni, wote wamekimbia. Hakukuwepo na mwenye haki.
Amen.
Usiende kifarisayo farisayo, nenda kama mtoza ushuru leo, ili Mungu aturehemu.
Amen.
Mungu atusamehe.
Amen.
Mungu atuponye.
Amen.
Mungu atufungulie milango.
Amina.
Wakati ujao tutaangalia toba inavyoweza au msamaha unavyofungua uchumi.
Amen.
Yaani huu wakati ni wakati wa kutoka. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Utapata nafasi ya kuangalia namna ambavyo anafungua milango yako ya uchumi, baraka zako kupitia tu maombi ya msamaha.
Amen.
Msamaha wa kumaanisha.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unaweza ukasema. Okay. Sawa. Kabla hujasimama kaa kwanza. Nafikiri vijana wako tayari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Elisha njoo. Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Naomba vijana, kila mtu utafakari. Ingia kwenye, ukiwa umefunga macho yako, mtafakari Mungu. Angalia, umekosa, umemkosea Mungu mara ngapi? Umefanya machukizo mara ngapi? Haleluya. Na umeomba msamaha, umemaanisha. Taimba wimbo wa kunyenyekea. Utaenda kuomba rehema ambayo au msamaha ambao utamfanya Mungu atuangalie.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kama utamaanisha, nimesema usiende kisongano songano, uende kama Tina. Biblia inasema Yesu alilia mpaka machozi ya damu. Yesu alilia.
Amen.
Anasema hakufanya vita hata kumwaga damu, lakini Yesu alilia. Leo unakosea, Baba nisamehe. Yaani umekosea tu unaenda kisikia. Mungu ametuonyesha namna, ndio maana akatoa mfano wa mwanampotevu, namna alirudi akasamehewa. Kuna dhambi zitaondolewa, kuna hatia zitaondolewa, kuna magonjwa yataondolewa, kuna vifungo vitaondolewa, kuna watu watapona tu kwa kuomba rehema.
Amen. Amen. Amen.
Unaombaje msamaha?
Najua kuna watu hawachapwi. Ni wakati wa Morning Glory iliyopita hapa nilifundisha nikasema tulikuwa na mbwa nyumbani kipindi hicho. Yule mbwa anakuja, tumechinja vizuri, unakuta ameiba mguu wa mbuzi anakimbia nao. Sasa yule mbwa ukimkimbiza hakimbiaji, haendi mbali. Ukishamfikia tu umembaini kwamba ameiba, huwa anaanguka chini, anarusha nyama hapo, alafu anakugeuzia tumbo. Hakuna mtu alikuwa anamchapa. Baba na mama wasema msimchape huyo, ameomba msamaha. Kwa hiyo mbwa hata akiiba, yani akishakutangulizia tumbo, akishakutangulizia tumbo basi. Kwa hiyo akajikuta, nikasema kama basi wanaendaga mbinguni tutamkuta mbinguni. Hello.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amina.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hebu tuombe kwa kumaanisha. Nimesema huzuni iliyo kwa jinsia ya Mungu hufanya toba liletalo wokovu lisilo na majuto.
Amen.
Huzuni ya Mungu, huzuni ya kibinadamu huleta mauti, huzuni ya dunia huleta mauti. Badala ya kulia kibinadamu, nenda kamlilie Mungu, omba rehema kwa Mungu, tengeneza na Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaomboleza sio kwa sababu tumefiwa, tunaomboleza kwa ajili ya dhambi, uovu tulioutenda ambao umesababisha magonjwa yadumu kwetu, vifungo vidumu kwetu, laana itembee na sisi. Wakati maandiko yanasema amelaaniwa aangikwaye juu ya mti. Kwa nini unarudia rudia hiyo dhambi? Kwa sababu hujamaanisha kutengeneza. Tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu, tengeneza na Mungu kanisa.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Asante.
Sasa leo ni Jumapili na mimi ni mtumishi na washirika wananisubiri kule kanisani, na nilivyopauka hey, ili wasinitazame sana, acha nilipake mate angalau.
Mtumishi au umeparara? Yaani unataka kwenda kanisani unapaka mate. Kama wokovu ndo hivi, mimi siwezi kumfuata huyu Yesu. Ndo umechoka hivi mtumishi. Sasa we mtumishi gani? Kama Mungu anaweza kukusaidia, si ungeweza umekula pa cheki mambo hayo.
Cheki mambo hayo mtumishi. Wewe paka lini utabaki kwenye hilo? Twende huku mtumishi.
Maneno gani sasa haya ndugu yangu?
Wewe ulitaka nikwambie maneno gani? Huko umeparara mtumishi, kama kwa Yesu ndio hivi. Ah, baba umechunda hivi. Ah, mimi siwezi kwenda hivi. Kwa Yesu hivi. Ah, siwezi kwenda.
Lakini kumbuka, ipo siku utamkumbuka Mungu na Yesu yuko karibu anarudi.
Yesu hawezi kurudi, wewe ameshakula nauli huko. Hauna subiri lile gari alilosema mtumishi fulani atakuja nalo. Ah, mimi siwezi kuja hivi. Ah, mtumishi hapana.
Ee Mungu wangu wewe. Twende kanisani.
Wewe aende kanisani nini mtumishi? Acha, unaona uumbaji wa Mungu, cheki mambo hayo. Wewe mtoka.
Wewe twende kanisani wewe.
Wewe aende kanisani akafanye nini wewe?
Ah.
Wewe toka huko.
Achana na yeye yule. Anatuonaje sisi ni watu wa ibada?
Ni mshamba huyu.
Kamba
Mambo ya mjini haya anajua huyu.
acha tule labda.
Piga huyo, piga huyo.
Mimi ni mwanadamu, nimezaliwa na mwanamke, mnyonge mimi nisiyeweza lolote. Mimi ni mwanadamu, nimezaliwa na mwanamke, dhaifu, mnyonge mimi nisiyeweza lolote. Mimi ni udongo, udongo kwa udongo, mimi ni mavumbi, mavumbini nitarudi. Sistahili Mungu wangu, sijisifu kwa chochote, maana kwa uwezo wangu mimi siwezi lolote. Nanyenyekea kwako Mungu, nimeshuka, nimepondeka moyo, moyo uliovunjika na kupondeka, Bwana hautaudharau. Mimi ni udongo, udongo kwa udongo, mimi ni mavumbi, na mavumbini nitarudi. Sistahili Mungu wangu kujisifu kwa chochote, maana kwa uwezo wangu mimi siwezi lolote. Nanyenyekea kwako Mungu, nimeshuka, nimepondeka, moyo uliovunjika na kupondeka, Bwana hautaudharau. Simama Bwana, simama, simama, simama Bwana, simama, simama, simama Bwana, simama, simama Bwana, simama, simama Bwana, Bwana, simama, simama, simama Bwana, simama leo, simama Bwana, simama, simama Bwana, simama. Mahali nilipofika akili imechoka, wanadamu wameshindwa, madaktari wameshindwa, wanasayansi wameshindwa, ndugu zangu Sipo kwako wewe, kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna furaha, pumziko tele. Mahali nimefika mimi, akili imechoka, wanadamu wameshindwa, madaktari wameshindwa, wanasayansi wameshindwa, ndugu zangu wameshindwa. Niende wapi Mungu wangu pasipo kwako wewe? Wewe kwako kuna uzima, kwako kuna amani, kwako kuna furaha na pumziko tele. Simama Bwana, simama. Simama, Simama Bwana, simama. Simama Bwana, Simama Bwana, simama. Bwana, Simama Bwana, simama. Simama Bwana, Simama Bwana, simama. Mahali hapa, Simama Bwana, simama. Pasipo wewe hatuwezi. Simama Bwana, simama. E Bwana, oh. Simama Bwana, simama. Ulisimama na Daudi mbele ya Goliati. Simama nami, simama Bwana, simama Bwana, simama. Ulisimama naye Musa mbele ya Farao, ukaonyesha ishara 10, Farao akasalimu amri. Wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu usiyeshindwa, Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloliweza. Simama Bwana, simama, simama Bwana, simama. Ulisimama na Daudi mbele ya Goliati. Simama nami, simama Bwana, simama Bwana, simama. Ulisimama naye Musa mbele ya Farao, ukaonyesha ishara 10, Farao akasalimu amri. Wewe ni niko ambaye niko, wewe ni Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho. Mungu usiyeshindwa, Mungu wa wote wenye mwili, hakuna jambo usiloweza. Simama Bwana, simama, simama Bwana, simama. Simama Bwana, simama. Simama Bwana, Simama Bwana, simama. Simama Bwana, simama. Hadi wewe. Simama Bwana, simama. Hatuwezi peke yetu. Simama Bwana, Bwana, simama. Simama Bwana, simama na watumishi wako. Simama, simama, simama. Lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Na baada ya ngozi yangu kuharibiwa hivi, lakini pasipokuwa na mwili wangu nitamuona Mungu. Nami nitamuona mimi nafsi yangu, na macho yangu yatamtazama, wala si mwingine. Mtima wangu unazimia ndani yangu. Haleluya. Twende mbele za Bwana kwa ajili ya kuomba rehema. Rihi kama ndori ya babo. Kila mmoja unaweza kuja madhabahuni, unaweza kuwa mahali popote. Omba msamaha wa kweli, omba msamaha wa kumaanisha, omba msamaha wa mwana mpotevu, omba msamaha wa yule lolote,